Refresh.
Alright, tukirudi upande mwingine tuko na Man Fongo na hapa yupo kwa ajili ya kuwajibu walimwengu jamani, mnao mnanga kwamba arudi shule. Jamani, maboko jamani si kawaida. Sasa Man Fongo bwana, katika interview zake mbili tatu amekuwa ni mtu fulani wa kutoa maboko sana, yani sana. Sasa walimwengu wanadai kwamba unaonaje kama ukirudi shule kidogo ukapate elimu kidogo ili uweze kufanya interview zako vizuri na uweze kujua vitu vingi ili kupunguza haya maboko ambayo unayatoa.
Kwa mimi kwa kweli kusema nirudi darasani nitakuwa uongo. Ila nitapitia English course kwa sababu kwa sasa hivi kusema ukanirudishe tena nianze kusoma sijui imla, sijui science, sijui nini, sijui maarifa ya jamii, nitakuwa na kuongopea. Lakini katika mazingira kama nikisema niende nikasoma English course, nitaenda kusoma English course kwa sababu muziki wangu inabidi niutangaze kwa kutumia English course. Hicho ndo kitu ambacho kilichokuwa nimekisahau. Na nikisema nirudi tena darasani kwa sababu mimi shuleni nilikuwa mtukutu sana. Nilikuwa sio mtu wa kusoma, ila kwa sasa hivi kama naamua kwenda kusoma naenda kusomea English course, kwa kweli ndo wakati ambao ulikuwa umebaki kwa sasa.
Unadhani English course tu peke yake itakusaidia kwenye muziki wako?
Ya, kwa sababu sikutengeneza rafizi tu ya maneno, kwa sababu kinachotakiwa ni kuzungumza tu English. Wewe ukisema no, mimi nasema yes. Ukisema hivi mimi naitikia hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa ndo kitu kama hicho hapo. Na ili kupangilia mitiririko yangu ambapo nikiwa natamka English kwa watu wengi wanakuwa wanapenda, wanaona yes kweli Man Fongo ile ile. Kuna wengine ukiwa wanakaa tu na wazungu lakini elimu yao hata darasa la 7 hata hawalijui kabisa. Lakini ukikaa naye hivi ukiwa anaongea English yake unasema yes, huyu beach boy kweli huyu kasoma. Sasa mimi mzee baba hapa kwa kweli kuanzia sasa hivi tena unirudishe darasani useme tena niende nikasome mwanangu due, si utakopona kuongopea kweli huyo mwalimu mwenyewe atanielewa, nitamuelewa nini mwalimu naye atanisikiliza vipi mimi Man Fongo ninachokitaka au yeye anachokitaka mwalimu mimi nitamsikiliza vipi? Kwa sababu tangia mara kwanza tu ambapo nasoma darasa kwanza mpaka la 7 mtukutu kusoma siwezi. Mimi ndo wa mwisho katika mtu wa mwisho ule unamhesabu mtu wa mwisho, unaweza kanikamata mimi ndo nakuwa wa mwisho huko kutoka wa mwisho kwa tafuta watu watatu na kuja kunipata mimi. Lakini mimi sio wa kwanza, wa pili, wa tatu, au unaanzia kule mwisho kabisa afu unamtafuta wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo nakuwa mimi hapa. Na darasani nilikuwa sikai dawati la mbele. Mimi dawati langu la nyuma. Akija mwalimu anasema wewe Man Fongo. Soma Man Fongo kipindi hicho anaita wewe Amani Hamisi. Hebu njoo hapa dawati la mbele, maana uko nyuma kila siku wewe unataka mimi nikifundisha unakaa nyuma, hata swali uulizi. Kwa mimi nilikuwa mvivu sana darasani. Ila na imani kama nikimpata mtu wa kunifundisha English course au niende nikalipie katika chuo chochote cha kusomea English course, naweza nikautanua mziki wangu.
Lakini bwana Man Fongo alienda mbali zaidi na kuamua kutupa historia yake kwa ufupi tu, historia ya familia yake ikija kwenye upande wa elimu.
Mdogo wangu tu Shebi Fongo ndo amesoma kamaliza form 4 juzi. Na dadangu Fatuma naye alisoma akaishia form 3, sijui form 2. Lakini wengine wote yani hawajasoma, ni labda mimi ndo elimu yangu ya darasa la 7, lakini wengine wote wamemaliza na Diamond, wamesoma wote hapo Tandale Magharibi hapo. Lakini kujiendeleza hawajafika popote, na hata darasa la 7 yenyewe hawajafika kabisa, kwa sababu walikuwa kila siku nasikia mwalimu huyu wamempiga majiwe, mwalimu huyu amewafuata nyumbani, saa nyingine nakuja kundi na kuja kuwachukua nyumbani, wanalazimishwa kuvaa nguo waende wakasome. Wakienda shule huko wao kazi kwenda kunywa uji tu, kipindi hicho unauzwa uji tu shuleni. Kwa wanapenda kunywa uji, hawapendi kusoma, hawapendi kitu chochote. Yaani Mwenyezi Mungu alojalia kidogo ndo mimi darasa la 7, mdogo wangu Shabani kafika form 4, dadangu Fatuma kaishia form 2.
Huyo form 4 anaweza kaisaidia familia.
Ya, namuona naye sasa hivi yupo katika mambo ya muziki muziki, naye anajitahidi anaimba imba, lakini bado wakati wake wa kutoka. Namuona yupo na kina Hanscana anazunguka zunguka nao sana, na imani Mungu atamsaidia.
Huyu mdogo wako wa mwisho ambaye yeye hamna kaishia form 4.
Ya, ndo yeye.
Naye kajichomeka kwenye muziki.
Yeye naye anaimba lakini sio muziki wa singeli. Mara kwanza alikuwa anaimba muziki wa singeli, nikamwambia mdogo wangu huku kwa kweli huku tutapata shida kutoboa. Wewe nenda kwanza kapambane na muziki wa biashara zaidi ambao sasa hivi unaonekana una hela nyingi sana. Kwa hiyo usiangalie sana huku unapopitia mimi njia zangu kaka yako. Mimi naweza nikapitia kulia wewe unapitia kushoto, afu tunaenda kukutana mbele huko. Unaweza ukanisaidia mimi au mimi nikakusaidia wewe.
Wow. Jamani, nahisi majibu mmepata. Kumbe familia nzima elimu kushne hihe. Hakuna kitu kama hicho na sio jambo lao. Lakini hapa anaenda mbali zaidi na kuzungumzia msanii wa singeli pekee ambaye amesoma pekee? Yaani kuna mmoja tu kati ya wote tulionao.
Katika mziki huu wa singeli labda mtu mmoja tu ndo ambaye mimi nilikuwa nimekaa naye na katika makuzi tumekuwa wote, namjua elimu yake imeenda, lakini elimu yake ya kiseramavi Sholo Mwamba tu ndo ameenda kamaliza form 4 hapo nani ilikopo si shule gani, kwa sababu ilikopo anakwenda ilikopo si wapi huku maeneo gani huku juu juu huku maeneo sio si shule gani alikopo anasoma, lakini kamaliza form 4. Wengine wote siwajui, lakini Sholo najua kamaliza form 4 na ndo alikopo nipo naye muda mwingi sana.
Form 4 mbuzi.
Ya useramavi, so unajua alikopo wanafunzi shuleni, yani akisikia mwanafunzi kaja na simu anaenda kumpola. Ndo mambo yao. Bwana Sholo, kuna mwanafunzi fulani kaja na simu, akaenda yeye akichukua, anajua mwalimu hawezi akauliza kwa nini umenichukulia simu, au ataenda kusema vipi kwa mwalimu. Bwana nimeibiwa simu, utasemaje nimeibiwa simu? Wakati shule nakataza kuja na simu. Kwa hiyo ndio kwa nafasi yao kubwa sana, alikopo anaenda kuleta sana useramavi kama sisi shule zetu za shule za msingi tulizokuwa tumepitia.
Sholo alikuwa ndo mzee wa kusepela, yani mzee wa kusebenza.
Ilikuwa chafu sana shule. Yaani sisi wengi sana makuzi yetu watoto wa Tandale, yani hakuna mtu ambaye alikuwa kanyondea nyondea shuleni. Yaani uko wengi sana, kila mtu kimuona hivi unajua kabisa hii kweli chafu hii. Ila sasa hivi kwa sababu tunashika hela na riziki zinakuja, unaona mtu anabadilika nini. Kwa hiyo mazingira ndo hapo kama hivyo. Ambaye katika elimu ambayo waliwapita wengine wote ni Sholo peke yake ndo kajitahidi kafika hadi form 4.
Form 4 atakuwa amepata ngapi au piga bandamo lake moja hivi kataga na mayai mengi sana.
Siwezi kujua kama kapiga ngapi ngapi, lakini Sholo ndo kafika katika form 4. Na mimi hata pata ukiniuliza bwana fulani sio kapitia ngapi ngapi au fulani ana max ngapi shuleni au amefaulu vipi, mwanangu niache babako naojiwa hapa kidogo. Siwezi kujua kama amepitia vitu vingapi na vitu vingapi au amepata max ngapi, lakini najua kwamba alikopo ni chafu sana shule. Yaani ni chafu kuliko chafu, yani ni chafu kweli.
But of course tupo na Radiant, mafuta namba 1 Tanzania. Mafuta yangu pendwa kabisa, yanafanya nywele zako kubaki kuwa na afya muda wote, unabaki kuwa smart, maridadi. Jamani, umaridadi unaficha umaskini. Sawa, pesa ngumu, lakini basi hata jiweke vizuri, eh? Na mafuta sahihi ya wewe kutumia kwa ajili ya nywele zako ni mafuta ya Radiant yanayopatikana Tanzania nzima, maduka yote ya saluni zote kwa bei sawa na bure. So grab yours and thank us later. But of course Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Of course tuko na mtandao namba 1, mtandao wangu favorite unaokupatia mambo super pekee. Na Vodacom wapo tayari kuhakikisha kwamba dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.